Demokrasia ya bara la Afrika inakuwa na kwamba kama Kenya wameonyesha upevu wa kufahamu maana ya demokrasi ni nini, na mataifa mengine pia yanatakiwa aige mfano huo, kwamba mtu kama hakuridhika aende mahakamani. Hakuna njia nyingine fupi. Njia fupi ni ya kwenda tu mahakamani kuliko ugomvi wa kupigana na kila kitu. Kwa hiyo vyama vya siasa viwe na nafasi ya kuchallenge matokeo. Kama mtu hakuridhika kwa nafsi yake, waende kwenye chombo ambacho kinaweza kikatoa maamuzi, na chombo cha Kenya cha mahakama kimetoa maamuzi yake.
Vijana wa Kenya pia wametuonyesha kwenye hili kwamba wao wamekuwa wazalendo kwenye nchi, na hii imeonyeshwa kwa mara ya kwanza baada ya kuwa wamepata machafuko, kutokukubali kurubuniwa na kudanganyika, kuingia kwenye ushabiki ambao mwisho wa siku ulileta matatizo makubwa katika taifa la Kenya. Sisi kama Tanzania, miaka inayokuja tunaelekea kwenye chaguzi mbalimbali, iwe ni kipimo kikubwa kwetu kwamba tunapaswa kufanya siasa za kistaarabu, na sisi vijana tusitumike kwenye hizi siasa za namna hii. Tuwe wazalendo kwenye nchi yetu na tusiwe wazalendo kwenye vyama vya siasa.
Tanzania tumekuwa tofauti na Kenya kwa sababu Tanzania wengi tumekuwa wabinafsi, tumekuwa hatuna uhuru, hatuna uwazi. Lakini na mihimili yetu imekuwa haifanyi kazi yake sawa sawa. Mfano leo, koti imefanya maamuzi yake sahihi kabisa. Haijaingiliwa na mtu yoyote na imefanya kazi vizuri sana. Kiukweli Tanzania tuna haki na tuna wajibu wa kujifundisha kupitia Kenya namna gani ya kuweza kufanya siasa zetu zikawa za huru, zikawa za haki, lakini pia tukapata tume huru ya uchaguzi.
Lakini sisi kama Watanzania, je, tutafikia hicho kiwango cha kwenda kupinga maamuzi yetu mahakamani? Lazima kicho kipengele kiwepo kwenye katiba. Hivyo tunahitaji katiba yetu mpya, katiba irekebishwe ili na sisi tuweze kwenda mahakamani kupinga matokeo kama hivyo, na vile vile kuona uwazi ukitendeka, vile tukiwa na tume huru ya uchaguzi, mambo yatakuwa sawa sawa kama mambo yanavyoenda kwa wenzetu wa Kenya.